Na serikali katika vituo vya umma ili kuweza kukinga wanawake dhidi ya janga hili la saratani hii.
Kwa sasa kuna screening, tunashukuru kwa sababu serikali inaleta screening services za cervical cancer. Wamama wengi wamepimwa mapema wakasaidika, lakini inafaa vituo vingi viwekwe, alafu na ule yale mashine yakuwe available, ndio watu wengi waweze kupata hizo services za screening. Ndio kama ugonjwa utagunduliwa mapema itakuwa ni afadhali, kwa sababu ataweza kutibika pia mapema.
Hatujaona kitu chochote ambacho hiyo chanjo inatolewa. So ingekuwa ni vyema kama serikali ingekuwa na uhamasisho wa kuelimisha wazazi na pia watoto shuleni kuhusu hii chanjo, na kama ingekuwa vyema ipeanwe kama vile polio. Polio huwa inatangazwa, inapeanwa kwa shule, inapeanwa door to door. So kama kweli kansa au saratani imekuwa kama janga kuu la kitaifa, hii chanjo ingekuwa bora kama ingepeanwa kama vile polio.
Na bila shaka ni maoni hayo ya mkazi wa Taita Taveta. Daktari, kuna mwanamke tumemwona katika kaunti ya Nakuru akizungumza kuhusiana na chanjo hii, na hakika kwamba pale atakuwa hajatusikiliza kupata ufahamu kuhusiana na chanjo hii. Na mbali na hayo, kuna watu ambao wanatoka na kuanza kueneza mambo ambayo si ya kweli pengine kuhusiana na chanjo hii, wakisema kwamba iwapo mtoto atapewa chanjo hii itakuwa inamweka katika hatari ya kuwa tasa, asiweze kupata watoto atakapokuwa mtu mzima. Je, ukweli uko wapi? Kina mama wamsikilize nani ili waweze kuwakinga watoto wao na kujikinga wao kutokana na ugonjwa huu?
Nafikiri wale ambao wanazungumzia kuhusu kwamba chanjo hii inaweza ikaleta shida kama utasa ama shida zingine tofauti ni kwa sababu hawaelewi. Na sababu ya kupatia watoto ama kupatia watu chanjo ni kuzuia ugonjwa, kuzuia magonjwa. Vile ambavyo watoto wanapewa chanjo ya polio ama chanjo ya kifua kikuu kusudi wasipate haya madhara, kwa maana yanaweza yakaleta shida. Na hivyo hivyo ndivyo tunataka watoto wasichana, vile ambavyo serikali imeanza kutoa hii chanjo ya bure, pia ni kukinga huu ugonjwa kutokea miaka ya usoni. Na ni kwa sababu gani tunataka tukinge sasa hivi? Kwa sababu kutokea wakati ambapo mwanamke anapata hivi virusi vya HPV mpaka wakati ambapo ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi unatokea, inakuwa ni muda mrefu kama miaka 10 ama hata zaidi, miaka 15. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya ni kuzuia hivi virusi visiendelee, baadaye visilete ugonjwa wa saratani. Ndio maana yule mama amezungumza vizuri, lakini ni kwa sababu pengine haelewi. Kwa hivyo nafikiri ni vizuri hivyo ambavyo ulikuwa umesema, tahadhari kabla ya nini?
Ni hatari.
Kabla ya hatari.
Dr. Miskela, maoni yako kuhusiana na wale ambao wanaeneza propaganda kuhusiana na chanjo hii ya HPV?
Unajua, ningependa kuambia wale ambao wanaeleza propaganda kwamba watafute tu wakati wakuje katika wodi yetu ya kansa Yes, 1D.
1D. Kenyatta.
Aone ile athari ambazo saratani ya shingo ya nyumba ya uzazi imeleta. Na kitambo tulikuwa tunaiona kwa wale wamama wazee, lakini juzi hata msichana wa miaka 15 tumemwona kuna kansa ya cervix. So imekuja even yes.
Miaka 15, Daktari, ina maana
So unajiuliza alipata infection akiwa hii HPV infection at what age? Unaona? Na ndio maana tuache siasa, tuache mchezo na afya ya wananchi. Kama kanisa yoyote ama mtu fulani akona hiyo decision, aifanyie kwake wenyewe. Lakini usiende ukadanganye Wakenya, wanawake wazidi kufa, wewe wakifa utawasaidia vipi? Apart from kuwaombea kama pastor ama kama padri, utafanyia nini tena? Wacha daktari afanye kazi yake, Wakenya wahudumiwe vilivyo. Kama kutakuwa na side effect yoyote, Wakenya wa report kwa serikali na tuifanyie kazi vilivyo, lakini tusianze kusikia watu ambazo no, kuna sadly ni kwamba ni wanaume ndio wanaongea wengi hata kuhusu hii shida yetu, wao most of the time hawaathiriki na hii shida. So tuache wamama wapate usaidizi ili tujaribu kuangamiza saratani.
Moja kutoka kwa nyingine.
Na kwa muktasari tu daktari, hebu sisitiza tena kwa nini chanjo hii inaanza kwa watoto wa miaka 10. Maanake hili swali tumelizungumzia hili swala, lakini bado maswali yanazidi. Nadhani sijui watu tuwaeleze namna gani ili waweze kupata kuelewa. Sisitiza tu kwa nini tunawapatia watoto kuanzia miaka 10.
Kwa sababu utafiti umeonyesha kwamba watoto wetu saizi wanaanza kufanya ngono katika very tender age, averagely miaka 14. Yeah? Na wewe kama mzazi huwezi kufuata mtoto kila mahali kuangalia anafanya nini. Yeah? So unafanya nini ili kumzuia? Unampatia chanjo kumsaidia so that ukipata chanjo akiwa miaka 5 ama miaka 9 ama 10, by the time hata akipata hizi vivi virusi haizi akapata saratani. Na bado lazima tuwakumbushe pia kwamba hata unapopewa hii chanjo bado unapokuwa mama ama unapoanza familia, unapoanza kuhusika na ngono, pap smear bado ni lazima ifanywe. Hiyo wasisahau ati ukishapewa hii chanjo sasa mambo ya screening unasahau. We still have to do that screening, but the most important thing that tupeane dawa hii chanjo mapema, ndio hata anapopata hii virusi over the years isigeuke ikakuwa saratani.
Sawa, daktari huyu anasema mimi nina miaka 29 na nina watoto watatu na nina watoto. Nilianza kuona hizo dalili mtoto wangu wa tatu akiwa na miezi 3. Nilipoenda hospitali nikapatikana nina virusi vya ukimwi, na kwa sasa kila nikishiriki ngono nashikwa na vidonda sehemu ya siri na kwa muda wa mwaka mmoja. Je, nikipata hiyo chanjo itanisaidia?
Inaweza ikasaidia, kwa maana hiyo chanjo, kuna chanjo tofauti. Kuna moja ambayo inazuia virusi ambavyo vile ambavyo tulikuwa nimezungumzia hapo awali, HPV namba 16 na namba 18. Hivyo ndivyo vinazusha ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Lakini kuna chanjo zingine ambazo zinazuia virusi ambavyo vinaweza vikaleta hivi vidonda vya sehemu ya siri. Lakini kitu cha kwanza na cha muhimu ni kwenda kwa daktari kwanza apimwe, tujue ni vidonda vya aina gani kabla ya kufikiria mambo ya chanjo. Kwa maana huenda ikawa kwamba hivi vidonda vinazushwa na kitu kingine na sio virusi. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kwenda kwa daktari apimwe.
Na huyu mwingine anasema nina miaka 43, sijatenda tendo la ndoa miaka 8, na iwapo nitataka kufanya tendo la ndoa, je, nastahili kupewa hiyo chanjo?
Hajatueleza kama yeye ni bikira, lakini na suspect kama angekuwa ni bikira na hana intention ya kupatana na mwanaume, hana haja ya kutumia ile chanjo. Lakini kama ashawahi kutenda hilo tendo, most likely huenda kwamba alipata hiyo infection, na ni muhimu kwamba apate hilo chanjo.
Apate chanjo.
Huyu mwingine anasema nimetokwa na discharge kwa muda wa miaka 9. Nikienda hospitalini naambiwa ni candidiasis na imekataa kupoa, nisaidieni jamani.
Ndio inabidi vile ambavyo tulizungumzia kwamba tujue ni discharge ya aina gani, rangi ni aina gani, inakuja wakati gani, kuna uhusiano wowote na mzunguko, kuna uhusiano wowote na hedhi, kuna harufu yoyote, na kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya, tunaweza tukachukua hiyo discharge tupeleke ikapimwe, ndio tujue kama kuna ni infection, na ikiwa ni infection, ni infection aina gani, alafu ndivyo tunaweza tukatibu. Lakini hii kwenda tu kwa mfano unaenda kwa duka la dawa unasema kwamba nina infection, unapewa dawa, hiyo haitamsaidia. Miaka 9 ni miaka mingi kuwa na infection. Kwa hivyo ningemshauri tafadhali haraka iwezekanavyo aende kwa daktari gynecologist.
Sawa, na kuna huu nadhani tumjibu. Anasema ana mtoto wa miezi 9 na yeye hutoa usaha upande wa chini, amempeleka hospitalini na hajasaidiwa. Je, afanyeje? Miezi 9.
Ampeleke kwa daktari wa watoto kwanza. Daktari wa watoto atamwangalia, kwa maana hao ndio wataalam katika magonjwa ya watoto. Ikiwa kutakuwa na shida nyingine, basi tunaweza kuongea na gynecologist. Kuna gynecologist, baadhi ya gynecologist ambao wamespecialize na watoto, shida za watoto. Kwa hivyo nafikiri atapata usaidizi.
Sawa, Dr. Miskellah, kauli yako ya mwisho kuhusiana na mada hii yetu ya leo.
Ningependa kusema kwamba saratani ni ugonjwa ambayo imeua Wakenya wengi, na haswa saratani ya wakina mama, ya matiti, ya njia ya uzazi. Kwa hiyo haya saratani yote haya mbili, ya matiti na ya njia ya uzazi, ni one of the easiest ku prevent na ku screen. For example, kama hii ya cervix tushajua kwamba HPV inaileta na wataalamu wakatafuta vaccine yake. Tafadhali tusiache hiyo chance ya ku at least kupigana hiyo janga la saratani katika hiyo cohort ama hiyo group ya kina mama. Wanawake waende, wasichana wadogo waende wapate chanjo. Kama kutakuwa na side effect yoyote, tafadhali uende ureport kwa daktari ama kwa serikali ili tuinote na tuijue. Asante.
Okay, Dr. Kireka, kauli ya mwisho pia ukiweza kutueleza, saratani hii tumepata kwamba ina kinga sasa, je, ina tiba?
Tiba iko. Tiba iko, tukiishika, tukiijua, tukipata mapema ina tiba. Lakini tukipata wakati imefika stage ya 3 ama ya 4 inakuwa ni vigumu sana, sana kutibu. Kwa hivyo ndio sababu tunasisitizia kwamba tafadhali hawa kina dada wapate hiyo chanjo, kwa maana itazuia huu ugonjwa. Ikiwa nchi zingine zinajaribu kuzuia na zimefaulu kuzuia, mbona sisi tusizuie?
Mmoja aliuliza daktari, wanaume, vijana, watoto wa kiume kwa nini wasipewe hii chanjo? Na
Hakuna shida kama unaweza ku afford enda, lakini vile tulisema kwamba hii ni public health action, donor money, wanachagua ile group yenye wataathirika sana. Lakini kama wewe kuna kijana, kama niko na kijana, mimi niko na mvulana, ningependa naweza ku afford, naweza kumpeleka. In Australia saa hizi
atapewa chanjo hii hii wanaopewa watoto wa kike.
Yes, lakini at your cost. Kwa serikali ni ya wanawake peke yao na wasichana wadogo. Lakini kama unaweza, kuna pesa unaweza enda kuipatia wenyewe. Australia walishapatia wasichana wote, wanamama wote, mpaka saa hizi wanapeana kwa wanaume na vijana.
Sawa sawa. Mtazamaji, nadhani umepata mawili matatu kama si mengi kutokana na mada yetu ya leo. Kwa hivyo kama tulivyosema hapa, kinga ni bora kuliko tiba. Serikali kwa sasa imeanzisha chanjo hii. Kwa hivyo kazi kwetu sasa kuhakikisha kwamba sote wanawake, watoto wa kike tunaweza kujikinga na ugonjwa huu ili katika siku za usoni saratani ya mlango wa uzazi iwe imezikwa katika kaburi la sahau. Nakumbuka kwamba kama alivyosema daktari, si watoto wa kike pekee ambao wanaweza kukingwa. Iwapo una uwezo, unaweza hata kumpeleka mtoto wako wa kiume, manake ugonjwa huu unasambazwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia ngono. Mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la kuongezea ila kusema tu shukran sana kwa muda wako ambao umetizama Sema na Citizen. Naondoka mimi, lakini mwenzangu Mashirima Kapombe anakuja muda usiokuwa mrefu na taarifa zetu za habari. Usende mbali.